Huu mpango ni endelevu. Nilichosema ni kwamba hatuko mbali sana, kwa sababu hivi sasa tunasanifu barabara zetu zote kwa kutumia mifumo ya kompyuta. Kwa hiyo tutakapofikia mahala kwamba kuna pesa labda ya kuifanya miundombinu yetu iweze kuwa smart, tayari sisi michoro ipo kwenye digital form. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi. Kinachotakiwa ni uwekezaji, na ndio maana tume katika mkutano huu sekta binafsi na yenyewe inashiriki. Tulikuwa na tulireview mpango wa usafiri, Transport Master Plan ya jiji la Dar es Salaam mwaka 2007 2008. Tumeireview tena 2016 17. Kwa hiyo huo mpango upo ambao unaoeleza sasa kwamba ili kuendana na ongezeko la wakazi wa Dar es Salaam, pia kuendana na mabadiliko ya shughuli za kiuchumi za Dar es Salaam, nini kifanyike. Kwa hiyo kutoka kwenye mpango huo ndio maana unaona kuna hiyo flyover ya Tazara, tuna interchange ya Ubungo, baadaye kutajengwa flyover pale Chang'ombe na yenyewe iko karibu inajengwa. Utaona kuna jengo la daraja kule Coco Beach, lakini vile vile tumekuwa na BRT kutoka Kimara kuja mjini. Sasa hivi tayari phase 2 ya BRT inajengwa kutoka Mbagala kuja mjini. Kutajengwa tena BRT nyingine kutoka Gongo la Mboto kuja mjini. Lakini kutoka Tegeta mipango iliyopo ni kutafuta wafadhili ili iweze kujengwa reli kutoka Tegeta kuja mjini. Kwa hiyo zote hizo ni juhudi na sasa hivi kuna ring road ambayo inajengwa kutoka Tegeta inapita Mbezi kuja Ukonga Banana pale. Sasa hiyo ni outer ring road. Tunatarajia kujenga tena labda inner road nyingine, yani barabara za mzunguko. Sasa yote haya yamo kwenye huo mpango kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam kadri linavyozidi, kazi zinavyozidi kuongezeka, shughuli za uchumi zinavyozidi kupanuka, lakini na watu waweze kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa uharaka. Na usafiri ukiwa uko sawa sawa, kila mtu anapaswa kutoka nyumbani kufika sehemu ya kazi yake anapaswa kutumia nusu saa. Hiyo ndo best standard kidunia. Matarajio yetu kama nilivyosema, BRT phase 1 imekamilika, inafanya kazi, japo kuna changamoto kidogo ya uendeshaji. Phase 2 ambao ni Mbagala kuja mjini, tayari Benki ya Maendeleo ya Afrika imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi na ujenzi umeanza. Halafu phase 3 kutakuwa na kutoka Gongo la Mboto kuja mjini, hiyo BRT. Sasa na bado pia barabara hizo tunaweza ring road na zenyewe zipo kwenye mpango. Tuna flyover ya Tazara imejengwa, tuna interchange na zingine zitaendelea kujengwa na barabara zitaendelea kupanuliwa ili kuweza kufanya sasa usafiri huu uweze kuwa kwenye kiwango ambacho kinafanya watu waweze kwenda kwenye shughuli zao na kurudi nyumbani kwa uharaka na kwa salama zaidi.